Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diamond Platnumz bwana, Simba.
Simba pamoja na wanaye.
Sasa hivi yuko Malawi.
Yupo Malawi kule ana show, alienda na crew yake akiwa na Sallam SK, Lom Jones, nikamwona na dansa yake moja Moze.
Hivi ile show haipigwi siku moja?
Ni ya siku mbili, yani maanake tarehe 31 ambayo ilikuwa ni jana ilianza, kuna wasanii ambao waliperform jana, afu na tarehe 1 ambayo ni siku ya leo pia kutakuwa na wasanii ambao wana perform.
Siku mbili. Okay.
Kwa hiyo ni siku kama mbili. Kwa hiyo ilikuwa ni jana tarehe 31, jana alikinukisha kule akiwa na wote na crew nzima kina Sallam SK bila kuwasahau kina Mose Iyobo na RJ the DJ, kwa alikuwa kule wanapiga wanakiamsha.
Diamond aliperform lini? Okay. Okay. Romy Jones. Lakini akiwa kule bwana ameamua kutusanua bwana kuhusiana na habari ya South Africa bwana.
Watoto wake kinachoendelea kule.
Ya watoto wake bwana, si unajua wanasema kwamba baba ni mtoto, mzazi ni mtoto.
Kule.
Kwa hiyo kama wewe ni mzazi alafu hujali watoto wako inakuwa ni kitu ambacho kwa kweli haki make sense.
Kabisa. Yeah, kabisa.
Uwepo wa Rayvanny South Africa, wanasema watu kwamba inaweza ikawa ni point ya kwamba Rayvanny yuko kule na atakuja huku Tanzania na watoto.
Ya, unajua nilipita hata mimi pia sehemu, nilipita kwenye baadhi kwenye page za Instagram nikaona kwamba Rayvanny kenda yupo South Africa na anaporudi hivi atakuja na wale watoto, kwa sababu hata pale mara ya kwanza tunapata hii information kwamba wanakuja Bongo, tukaanza kujiuliza nani atakayewaleta.
Okay.
Je, ni wakina Pinto au kina Rafaeli au mamao mwenyewe atawaleta au tukasema kwamba mara anaweza katumwa wakaja kama kuja tu wenyewe wale watoto wakafika wakapokelewa airport. Lakini tukiangalia kama kweli Rayvanny yuko kule na watoto wanakuja na yuko kule.
Sio kama kweli kwa sababu yuko kule kwa sababu jana pia tuweza kuwasanua na 2gether kwa ku post videos ambazo zilikuwa zinaonesha Rayvanny akiendesha yale mapikipiki design kama akishindana fulani hivi.
Okay. Ya, yupo na washika sijui ni walikuwa location eh? Au ni kula tu bata?
Sijui kama ile itakuwa ni location, lakini alikuwa anaendesha mapikipiki.
Okay.
Si unajua tena wasanii wana mambo mengi, labda ni kula bata.
Ya, alikuwa na crew yake, amua kwenda burudani, kupata burudani, kubadilishana mawazo.
Sasa akawa anasema kwamba we are in South Africa, Cape Town.
Cape Town here, yeah.
Unaona, kwa hiyo kwa namna moja au nyingine manake uwepo wake kule inaweza ikawa ni point watu kama ambavyo wanaongea watu kwamba anaweza akashuka na watoto, inaweza ikawa point kabisa.
Okay. Kwamba anaweza kashuka nao. Kabisa kabisa, kwa sababu anaweza kaenda pia kwa Zari na akafika akawachukua watoto akiingia nao kwenye, akiingia nao hata Diamond, unajua Diamond pale Malawi kwenda South Africa ni kidogo sana.
Akaamsha popo.
Malawi ni kule zote ni kusini kule, kwa maana yake anaweza akapepea kule akashuka akaja na watoto.
Okay.
Kwa maana yake hata Simba anaweza kushangaa akashuka moja kwa sababu natoka hapa Malawi naingia South Africa. Kwa maana yake maana ishakuwa tu story kila siku mtandaoni nini nini.
Waje bwana, nimeshakuwa hadisi tu.
Yeye anakuja watoto akina Juma Lokole anamwona mtapumua, sasa tutashindwa kupumua kwa sababu ya tutifu. Tunakuja sisi tunaona watoto wa Diamond hapa fresh.
Tunachora zetu.
Tunaendelea na maisha yetu mengine ya kawaida. Lakini sasa kwamba tuache mtahama, mama wao anasema mtahama wanakuja, mtahama lazima mjipange. Sasa jamani Zari tujipange watoto wadogo kama wale, eh? Ni mavampire tuwaogope, eh?
Tumepambana vitu vikubwa.
Sasa pambana tu wakubwa mazombi manini na tushindwe, lakini leo hii mtoto kama yule mimi anitetemesha. Kwa hiyo watoto wako kule bana wanakula burudani.
Na babao bwana ameamua kuposti video ambayo inaonesha wale watoto wanaelekea beach bwana, kwenda kuogelea na nini.
Kweli.
So wakawa wanasema kwamba papa, we are going to the beach to swim. Tuangalie pale watoto wakiwa na mama yao Zari Boss Lady, wakiongea hayo maneno ambapo walikuwa wanaashiria kwamba wanamtaarifu babao, na babao akaona si kitu na wala si ungwana watoto kupoteza muda wao kurekodi video alafu nikaacha hata kwa post.
Alafu nikawapotezea inakuwa sio vizuri
So akaposti hii video hapa, hebu tuiangalie.
We're going to the beach to swim. Yeah, and have some fun. You got the toys. Yeah, but they
So kama ambavyo umetoka kuangalia video, wanaonekana watoto wana vibe kweli kweli.
sana watoto wa weekend. Si unajua weekend bana, huwa Zari huwa kila weekend lazima atumie vizuri kwa ajili ya kuenjoy na watoto wake.
Nakubali.
Kama sio yeye mwenyewe basi yeye na familia nzima, isipokuwa wale watu wakubwa wale.
Nakubali.
Sio wenyewe wanaendaga wenyewe wana harakati zao.
Sasa wanaonekana wana harakati zao kabisa bwana.
Wale wanakuta wana mishe zao kabisa. Maana si hivi Zari tunamwonaga tuna watoto wadogo hawa wawili hawa, lakini wale wengine yule Lil Q, Sila Feli, Pitu, sila shule. Kutoka wapo shule kule boarding. Si unajua bana watoto wa kishua bana mkutata nyumbani hawapo.
Anashinda na watoto wadogo wadogo. Kwa walikuwa wanakula bata watoto.
Manake wale vijana wa Zari wale wakija kama bongo hapa hawezi wakapiga makazi magumu kama ambayo tunapika sisi, tunagusa sisi zetu.
Hawawezi wale unajua watoto wale kazi zile wale hawawezi wale.
Ingia machimboni wapi? Shamba.
Unajua wenyewe wamezoea tu yale maisha ambao umezikuta pesa, umezaliwa nafasi ya hela ipo. Maana yake mtoto yani yeye, yani burudani kwanza akikuta mtu hata anachimba hata anang'oa jiwe la msingi anasema hiyo kazi ngumu hivyo. Lakini ndio hivyo sisi huku kibongo bongo sisi ndo kazi zetu hizi. Ndio maana hata sisi ukimpiga ngumi mtoto kama yule anaanguka chini anakufa kabisa, au anakupeleka mahakamani umemuua. Kumbe wakati ukibongo bongo mkipigana mtu unampasua ngumi lakini bado yuko fresh anarudi.
Go mwili wake sio mayai.
Ya, sio mwili wa mayai, sio tepetepe. Kwa Diamond kule anakinukisha. Na kama tulivyosema kwamba South Malawi kwenda South ni mapema sana. Ni watu wako kule kusini, unashangaa anaenda kule moja kwa moja naye akachukua wale watoto.
Okay.
Au aliyoko kule Rayvanny ambaye sijui kwa anakula bata kule, si anafanya shooting, si alikuwa ni nini hatujui. Wakashangaa ni anashuka nao.
Kwa maana yake
Wakina Juma Lokole wakapata pa kuongelea.
weekend wakapata story au sio?
Sana sana, maana itakuwa ni hatari mno.
Hela ikawa imeingia kwenye account. Nanili naona bwana Zari sasa hivi ameamua kuachana kwanza na rafiki zake kwenye weekend bwana. Sijaona kabisa wako na marafiki zake.
Ya mara moja moja, si unajua unabidi uspendi hii wiki nitumie na marafiki zangu, hii wiki hii nitakuwa kidogo nitumie na wanangu, hii wiki itakuwa nikae nyumbani.
Na watoto.
Simuonagi Zari hafuagi nguo Zari. Zari avaa. Simuonagi hata anafua nguo weekend. Sisi shagazoea weekend tunafua nguo. Yeye weekend anakula bata. Da, maisha.
Nguo anaposa ngapi?
Hapo ndo ndugu yangu ana manguo mengi.
Unajua nanili wanasemaga kwamba ukiwa mama wa familia lazima bwana ufanye shughuli za nyumbani.
Za nyumbani, mausafi, manini, manguo yote ya watoto. Sasa Zari wako namuonaga weekend anakula burudani tu. Ndugu zangu ndo tafuta hela.
Au akifuaga atuoneshe, lakini hamna, Zari anaonyesha kila kitu.
Kila kitu akiwa anafua lazima aonyeshe. Hamna yule huwa afui.
Hata Tanasha mbona agafui?
Yule anafua. Kwa sababu hata weekend waga post mara nyingi nyingi kwamba anakula burudani weekend huwa post mara nyingi nyingi. Kwa mara moja moja anatokea anafua, anaonyesha kwamba yuko sehemu fulani, lakini mara nyingi weekend Tanasha hatumuonagi anafanya nini.
Kwa maana Gaga anafua.
Kutoka iko busy na usafi nyumbani nini nini, wakina Hamisa au wakina nani. Kina kuta Zari hata ufuagi nguo akivaa mara moja inaenda kutupa kabisa kule, inaenda kuweka ndani au inapelekwa kwa watu.
Itarudiwa au itarudiwa baada ya miezi hata 8.
Hata mwaka mzima. Hii nguo nivaga mwaka 2019. Ngoja nivae tena leo. Unajua matajiri na pesa ipo. Wenzetu wana pesa, wanazitafuta pesa ili wazitumie vizuri. Sasa sisi ndugu yangu afuagi yule.
Eti kufua. Kwani Zari kwa Zari kipindi ipo na Diamond alikuwa amfulii Diamond?
Ni hapo ndo sielewi.
Alikuwa anafua.
Huenda ikawa anafua, lakini anafua yeye. Yeye si mwanamke lazima afue, lakini sasa kwake si weekend unaona tu bata. Leo Jumapili utashangaa anapost kwa sehemu fulani anakula burudani, utashangaa iko sehemu fulani anakula bata. Kwa hiyo maana yake ndio maisha yake hapo. Kwa hiyo mambo ya kufuafua wachie wengine.
Sisi wafanyakazi wapo. Pesa ndio inaongea.
Nguvu ya pesa hiyo.
Sasa nyewe wewe kama unataka, wewe unataka kama kufuafua hayo. Ndio maana mnakosa wake.
Hamna unakufa.
Mnakuwa na kazi nyingi.
Unajua mwanamke lazima kidogo ajali familia. Ajali yani yeye kwa mfano hata mke wako akija kwambia mimi nataka mfanyakazi, sio anakufulia hadi nguo zako, mtakuwa mwanamke wako ndio anafua, sio mfanyakazi. Unajua kwamba nguo zako eti mfanyakazi ndio awe anazifua. Mwisho wa siku mfanyakazi ndio anakuwa unampa credit sana kuliko mke wako, sababu one day anakuja na kufulia nguo zako zinakuwa safi zaidi, alafu mke wako akija kufua anavuruga. Kusema nani alifuaga zile siku ile, alifuaga mdada wa kazi. Hiyo ndio unasema anajua kufua sana, mwanamke mzuri sana. Unajikuta unaanza unajisahau, shetani anakupitia upo kwa mfanyakazi wa kike. Na kwa sio poa.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.